Alafu akasema Allah ipo, yani ile Allah sasa pekee kama ismu mufrad Allah, Allah, anasema Allah ipo. Na anasema hao masheikh kutoka Saudia wenye ndevu za kufagia wanasema kuna la ilaha illa Allah, subhanallah, Allahu akbar.
Na leo mkwambia msileteni Allah, hakuna dhikri ya Allah. Kutoka mashekhe Saudia huko na ndevu zao za kufagia, watuambia la, msileteni Allah, Allah hakuna dhikri, la ilaha illa Allah, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Bwana, Quran ndio kulillah, semeni Allah.
Na sisi ndo tuwaambia watu hivyo, hakuna hadithi zote za mtume zipitie za katika dhikri. Hakuna dhikri ya jina peke yake Allah au jina lote la Allah likana peke yake. Ni la ilaha illa Allah, ni subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd. Sisi tuwaambia watu hii ndio dini. Yanasema Sheikh kutoka Saudia wasema eti kuna la ilaha illa Allah, kuna na Allah pia anasema ipo. Alafu akatolea dalili qulillah kwenye Qur'ani huko. Ndio kipande cha Sharif Beydh kimeishia hapo. Kwa mimi naingia sasa kuwajibu hawa wawili kwenye huwa na nini na Allah. Itakuwa huu muhadhara wetu kama unaelekea mwisho biidhnillahi ta'ala. Na mimi nitawajibu kwa maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah. Al-Imam Ibn Taymiyyah amekutana na watu hawa. Huyo nilomtaja hapa ni mwaka 983. Al-Imam Ibn Taymiyyah amekufa mwaka 728. Mwaka 728. Anasemaje al-Imam Ibn Taymiyyah? Anasema inna afdala dhikr la ilaha illa Allah kama rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Abi Dunya. Imekuja kwenye hadithi, sikilizeni Waislamu, Waislamu sikilizeni bwana, msikilizeni mtume wenu sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdalu duai alhamdulillah. Tuko pamoja? Ameitoa hadithi ya Imam Tirmidhi na wengineo wa Ibn Majah katika sunani yake, na ni hadithi Sheikh Al-Albani anasema ni hadithun hasan. Na anasema imekuja katika Al-Muwatta. Ibn Taymiyyah anaendelea kusema wa ghairi an Talha bin Ubaidillah ibn Kariz, mtakuwa sijakosea jina la mwisho, Allahu aalam, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala afdalu ma qultu ana wan nabiyuna, maneno bora niliyoyasema mimi na mitume min qabli, kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema maneno bora niliyosema mimi na mitume yote kabla yangu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Masufi wanawaambia dhikri bora watu ni huwa au Allah, Allah, ile ndio bora kabisa. Ndio maana wanawakohoza watu katika hadhara. Sheikh akaendelea kusema waman za'ama anna hadha dhikru al-amma. Sikizeni vizuri. Tumesema masufi wanasema hizi la ilaha illa Allah hizi ni dhikri za watu wa kawaida maleiman kama nyinyi tu, hamjafikia ile daraja ya juu. Kwa watu wa kawaida hii ndio dhikri yao. Wa anna dhikra al-khassa, kwamba dhikri ya watu maalumu huwa al-ismu al-mufrad, ni jina la Allah Allah Allah. Wa dhikra khassatil khassa, na dhikri ya khasa wa khasa. Hii daraja ya tatu sasa. Kuna watu wa kawaida, kuna watu special, alafu si kuna sijui more special au msemaje Kiingereza, superlative yake si ni nini, au ni very special, VIP yao. Sasa anasema wale VIP wale wa juu kabisa, huwa al-ismu al-mudmar, na hayo wameyataja masufi. Ndio maana Sheikh al-Islam sasa anawajibu ni ile ismu mudmar, ni ile dhamiri huwa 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 huwa, fa huwa dhalun ghalitun. Hawa ni watu wamepotea, wamekosea. Wahtijaju ba'dhihim ala dhalika biqawlihi qul illah thumma dharhum fi khawdhin yal'abun. Al-An'am aya 91. Hii ndo aloitaja Sharif Beydh. Sharif Beydh maneno yake yote mwisho akasema ipo bwana, qulillah. Sawa, si makasuku hao, waiga tu kutoka. Sasa Sheikhul Islam haya yote kayajibu. Anasema hii dalili hii, anasema min abyanu ghalati haula, ni katika yani kukosea kwa wazi kwa watu hawa. Fa innal isma Allah, kwani ile neno Allah madhkuru fil amr, limetajwa katika amri bijawabi istifham, ile qulillah, anaomba mtume sema Allah, Ile imetajwa jawabu ya istifahamu fil aya qablahu, hii aya kabla yake. Anasemaje Allah? Qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnasi taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum. Kwa ndo mtume pale akaambua qulillah, anasema ai ile qulillah ay Allahu alladhi anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa falismu Allah mubtada'un wa khabaruhu qad dalla alayhi alistifham. Api masufi bana, anaambia mtume sema Allah ndio alokuja na kitabu hicho ambacho amekuja nacho Musa, Allah ndio aloteremsha. Qul man anzala alkitab, sema waulize nani aliyoteremsha kitabu. Sasa huko anaambiwa qulillah, waambie ni Allah alofanyaje, aloteremsha kitabu. Haina maana eti anaambiwa mtume sema Allah, sema Allah, ikiwa maana yake pia ni hiyo. Tuambie wapi mtume aliketi Allah Allah Allah? Akiulizwa kafanyia kazi nini? Kauli yake Allah katika surati al-An'am ya 91 alipoambiwa qulillah. Sababu amri hii ambiwa mtume, ukuambiwa wewe Sharifu Beydh na masufi wenzio, amkuambiwa nyinyi hapa, ambiwa mtume kama vile qul huwallahu, qul a'udhu birabbin nas. Sijui muelewa? Tuko pamoja ndugu zanguni? Kwa hiyo hii qulillah ni jawabu ya istifahamu. Sheikh akasema, kaendelea kusema kama fi nadhairi dhalika, kama jambo hili lina mfano kama huo, taqulu man jaruhu, ni nani jirani yake? Fayaqulu Zaidun, fayaqulu Zaidun. Kwa kuulizwa man abuka, ukasema Muhammad. Sasa hii Muhammad maana yake nini? Ni kalimatu mufrad? La, wanasema hapana, hii takdiri yake maana yake abi Muhammad au Muhammad abi. Lakini Sheikhul Islam bwana ni hodari sana, ana ilmu sana Sheikhul Islam, alafu ana akili nyingi sana. Ndio maana watu mpaka walimuona Sheikhul Islam amewajibu watu wa falsafa hoja zao zote za akili, mpaka wakamhurumia kule kutoka, akabakia ni mtu salafi baada ya kuzama katika bahari ya falsafa, tena kuwajibu wana falsafa wote. Kitabu Daru Taarud anaelezea akili na nakli. Je, kuna taarudh kati ya akili na nakli? Kuna mgongano, kuna contradiction baina ya akili na nakli? Dalili mujalladi, kitabu nilichosoma mujalladi yafika 6, anaizungumza akili na nakli. Fanya mchezo Ibn Taymiyyah, fanya mchezo na Ibn Taymiyyah. Au nyewe mwamjua tu ile fungueni maqata Ibn Taymiyyah akasema. Ibn Taymiyyah atasema maulidi yafaa zefe, mkapita mkakata bogi wapi? Ibn Taymiyyah akaendelea kusema wa amma al-ismu al-mufrad, ama jina mufrad Allah mudhharan au mudhmara, liwe dhahiri yani Allah au mudhmara au ni dhamiri huwa, falaysa bikalamin tammin, sio maneno yaliyotimia bwana. Nyie mnasoma kalamu tamu ni ipi? Ambayo ndio jumlatul mufida. Alkalamu huwa al-lafdhu al-murakkabu al-mufidu bil-wad'i wa aqsamuhu ايش? Thalatha, ay al-aqsamu allati tata'allafu minhu al-kalam thalatha: ismun wa fi'lun wa harfu jaa lima'na. Kwa anasema hii sio kalam tamu, wala jumlatin mufida, wala pia ismu mufrad ukasema Allah au huwa, sio jumla, sio sentence yenye faida. Wala yataallaqu bihi imanun wala kufrun, wala ifungamana na imani wala kufru. Yani mtu akisema Allah tu aje kafiri hapo nje aseme Allah Allah, anakuwa Muislamu? La, hai Muislamu. Au mtu akasema Allah tu wewe umekuwa kafiri hapo, umemtukana Allah hapo. Kwa sababu hiyo Allah hiyo itakuwa ni maf'ulu bihi, takdiri yake manake umemtukana Allah, si ndio? Ndio maana niliwaambia nilikwenda kisiwani kule Kilwa, kule kuna mashadhili. Ukifika kwenye nyumba kijana anasema Allah ndio hodi, alafu ndani unasikia Allah, mtu aitikia. Tukaenda nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, mpaka nyumba ya shekhe wa chuo kile cha Kilwa kule kisiwani, Ihya. Yule kijana Allah, kuna binti bwana mtu wa shekhe akajibu dukani Allah, shekhe yupo? Kidogo ana kazi. Baadaye akamwambia tayari shekhe kamaliza. Kijana akasema Allah, shekhe naye akajibu Allah.
Mimi nikaingia na yule kijana, sio jambo la maskhara. Baadaye nikamuuliza kijana, sasa bwana, hii ndio salamu ya Shadhilia huku. Tukienda pa kwa mzee, mwisho yule mzee kufika Allah, pana binti pia nje Allah, tukaingia. Baada ya kumuuliza mzee, nilikuwa nafanya tafiti kidogo, kwa nikaenda kutembea huko. Kamuuliza mzee, akanambia hii ndio istiidhani, yani kutaka idhni, ndio hodi kwa watu wa Shadhilia. Na hapa maana yake wahidullah. Na mzee nikamsifu ndo mtu mzima, unajua watu wa zamani wapata pata, maana yake wahidullah, mpokeshe Allah, ndio ile Allah. Sasa hiyo takdiri sio ijua wewe rohoni. Yeka nyingine naye kama mtukana Allah. Hapa si nimetamkwa Allah tu. Sasa utasemaje hii maana yake takdiri? Ndio watu waishi hivyo kwamba mimi niseme Allah, Allah. Maana Allah naomba unipe elimu, yote nimeondoa ni Allah. Ndio hivyo. Yule mzee mvomuhoji nikamwambia, sasa mzee, sisi tumekuja istidhani kwenye mafunzo ya Bwana Mtume, eh? Simefundishwa sisi ukienda kwenye nyumba ya mtu utoe salamu, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, mpaka mtake idhni na muwasalimie watu wake. Naambia yule mzee, na katika Riyadhu Salihin pia kipo kitabu al-istidhan. Sasa mzee anakuuliza swali, mafunzo ya Mtume kata kutaka idhni na mafunzo ya tariqa ya Shadhilia, tushike ya Mtume au ya tariqa? Kanaambia wewe Wahabi wewe. Mzee kanyanyuka. Yaani mzee mtu mzima kuliko mzee Tamimu pale. Mtu mzima hawezi hata kutoka nje. Wewe mwanafunzi wa Abdul Wahhab wewe, toka humu ndani usiku nitakutia pingu. Unajua mzee Mamwinya nitakupiga loki mjini hapa Kiswani hapa huwezi kurudi. Nikapata hofu kidogo, nafanyaje huyu? Allah hiyo. Hii ni Allah bana. Ismu mufrad mudhharan Allah au mudhmara. Tuendelee maneno Ibn Taymiyyah, falaysa bikalamin tam wala jumlatin mufida wala yataallaqu bihi iman wala kufr wala amrun wala nahy, wala ifungamana amri wala ifungamana katazo. Walam yadhkur dhalika ahadun min salaf al-umma. Tazama Ibn Taymiyyah, na hii ndio niliwaambia kwamba nyie mna neema kubwa, kwamba dini yatakiwa tufahamu kwa ufahamu wa salaf. Anaifahamu dini kwamba je, masahaba walielewa inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi maana yake ni maulidi? Masahaba walielewa hivi? Kama ndio, wapi walifanya? Unakwenda qul bifadlillahi, tunaambiwa na shekhe, hii si iliteremka kwa mtume hii. Je, mtume alikusanyika na masahaba zake? Jawabu hapana. Sasa hii aya mamuradi wake mtume hakuelewa, alielewa. Hawa wanajua zaidi kuliko mtume, unakwenda. Sasa anasema Ibn Taymiyyah, halikuja hili, hakulitaja yoyote katika salafi umma, wala shar'a dhalika Rasulullah, wala mtume hakuweka sheria hiyo, wala yu'ti alqalba binafsihi ma'rifatan mufidatan, wala neno hili kwa nafsi yake tu kalitamka moja halilipi au neno hili haliupi moyo maarifa yenye faida, wala halan wala nafi'an, wa inma yu'tihi tasawuran mutlaqa wala yuhkam alayhi bin nafi wala ithbat. Kwamba ukisema huwa tu peke yake hii kuna kitu unakitasawar, ni kile unachokikusudia tu. Kwa jambo hilo halifungamani na hukumu ya kukanusha wala kukataa. Fa in lam yaqtarin bihi min ma'rifati alqalbi wa halihi ma yufidu bi nafsihi, wa illa lam yakun fihi faida, wash-shari'a inma tashra'u min al-adhkari ma yufidu bi nafsihi. Sheria imeweka adhkari zile zinazotoa faida, yani ile tamko likitamkwa tu lina faida lenyewe, kama la ilaha illa Allah, makusudio yake yanajulikana, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, subhanallah alazim, Allahu akbar. Hii ndio adhkari zilizofundishwa, likitamkwa tamko lina faida. La ma takunu alfaida hasila bighairihi, sile tamko ambalo faida itapatikana kwa jengine, ndio ile huwa. Ndio ile bwana akasema hapa huwa Allah, takdiri yake imeondoshwa. Hili ni tamko huwa, faida yake yapatikana kwa kitu chengine ambacho anayekohoa akijua labda yeye peke yake. Lakini kimfano mtu akute tu huwa watembea huwa huwa, au Kiswahili yeye yeye yeye, kwa Kiswahili yake ni yeye. Hichi ni kiwakilishi kwenye lugha ya Kiswahili, hichi kinaitwa kiwakilishi. Na hii ni nafsi ya ngapi? Zile pronouns au viwakilishi. Kuna nafsi ya kwanza umoja na wingi, kuna nafsi ya pili Umoja na wingi. Kuna nafsi ya tatu umoja na wingi. Nafsi ya kwanza ni I, wingi wake ni we. Kiarabu ana, kuna nahanu. Nafsi ya pili anta, ant maana you. You kwenye Kiingereza lugha finyu ni you na you tu. Kiarabu kuna anta, anti, antuma na kadha. Huku kuna you, you. Nafsi ya tatu yeye. Kwenye Kizungu kuna he, she na nini na it. Alafu wingi wao ni they. Si ndio? Sasa ukisema huwa maana ni yeye, au Kiingereza he, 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 kama mzungu, mfano mzungu he, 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 au yeye, yeye, yeye. Yani inafahamika nini? Ukiulizwa bwana hapa nini? Nakusudia yeye baba jana kanipiga. Ndo nini? Ndo nini sasa? Ndio Sheikh anasema faida yake eti ni hasila kwa kitu kingine. Haiwezekani. Na Ibn Taymiyyah ana maneno mengi na akasema ushahidi huu si ushahidi kabisa, kwa sababu mara sehemu ngapi kwenye Qur'ani zimekuja mtaje Mola wako. Kimfano imekuja kwenye Qur'ani wadhkuru ismallahi alayhi, pale unapomtuma mnyama litaje jina la Allah. Kwa maana yake ukimtuma mnyama sema Allah, kamata, ndio hivyo. Tunasemaje? Bismillah. Ewe kijana mtaje Allah, unasema tukitaka kula Allah. Au ndio mafuhumu Ibn Taymiyyah anasema hivi Qur'an na hadithi tupeleke hivi. Unasema bismillah kwenye jumla ambayo ni mufida. Haya ameeleza hizi karatasi zote Ibn Taymiyyah anawajadili hawa mabwana na kueleza adhkari zilizokuja. Na al-Imam Ibn al-Qayyim pia ana maneno kama haya. Kwa ndugu zanguni, kwa ufupi, hakuna dhikri ya ismul mufrad Allah wala huwa.